Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mwagona ugonile watu wa Mbeya, jiji lenye kila sifa ya kuitwa jiji, jiji lenye kila vivutio ambavyo wewe unavihitaji ndani ya eneo linalotakiwa kuwa jiji. Ni moja kati ya jiji ambalo kati ya ile mikoa 32 ya nchi ya Tanzania, hili nalo ni jiji kubwa. Kama tu ufahamu historia ya neno Mbeya, hiki ni kilugha cha Kisafwa ambao hawa ndio wenyeji halisi wa ardhi hii ya Mbeya. Maana yake halisi ikiwa ni Iwea, ambapo historia inaeleza kwamba biashara ya chumvi ilikuwa inafanyika ndani ya ardhi hii. Leo tumefika hapa PMTV kwa lengo kubwa la kukujuza kuhusiana bwana na mchezo unaoenda kuchezwa katika uwanja wa Sokoine, ligi ikiwa ni ligi ya NBC ambayo ndio ligi kuu ndani ya nchi ya Tanzania kwa hivi sasa. Bwana KenGold wakiwa ni wenyeji wakikutana na JKT. Mchezo wa mwisho KenGold walisimama kidedea kwa kuondoka na pointi zao. Leo wanakutana na JKT, lakini pia nikukumbushe JKT nao pia kwenye mchezo wa mwisho waliondoka na pointi zao tatu kwa kufunga goli mbili, huku goli moja likiwa ni mkwaju mzuri kabisa wa penati. Bwana, mimi naitwa Maria Kalonga, tunaendelea kupewa nguvu kubwa sana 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 nao PMBet, kwa sababu hawa ndio wadhamini wakubwa sana wa kwetu sisi PMTV, lakini wadhamini wakubwa wa kwao wao KenGold. Kwa hiyo tuko hapa leo kukujuza kila hatua, kila neno, kila njia, kila pointi na kila sekunde itakayokuwa inavujisha jasho pale katika uwanja wa Sokoine. Bwana, karibu sana Mbeya, tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa PMBet. Tunataka kukujuza kama wewe ni mkali wa kubashiri, unajua namna ya kubashiri, unajua wakali wenyewe wa kubashiri huwa wanafanyaje fanyaje. Twenzetu kwenye dili linapatikana pale Kabwe jijini Mbeya, tukaangalie wale wakali wa kubashiri. Kuna watu wanasema oh, mimi nabashirigi lakini sipati. Twenzetu kaojua kuchezesha vizuri pointi zao na ujue je, huwa wanapata ama hawapati. Naendelea kukukumbusha usisahau kujisajili kupitia pmbet.co.tz huku promo code ukiandika kwa herufi kubwa PMTV. Nafasi ni yako, twenzetu Kabwe ukaone wakali wa kubashiri. Tulisema tuko Mbeya ndani ya ardhi ya Wanyakyusa, Wasafwa, Wandali na makabila mbalimbali, Wanyiha wote wanaotokea ndani ya ardhi hii ya Mbeya. Lakini ni kuendelea kukukumbusha kwamba nguvu kubwa ya PMTV tunapewa nao PMBet, na tuko kati ya moja ya duka linalopatikana katikati ya jiji la Mbeya. Tuko Kabwe na duka hili la PMBet linapatikana hapa. Leo mechi ni nyingi. Tuko kwenye ardhi ya Mbeya. Mbeya tunajua leo KenGold wawakilishi wa jiji hili wanakutana na JKT, lakini tukigeuza shiringi tukarudi ndani ya jiji la Dar es Salaam, Lunyasi Simba wanakutana na Coastal Union. Bwana, mambo ni mengi. Hizo ni ligi za ndani, bado ligi za nje. Tuangalie wale wakali wa kusuka mikeka leo wanasemaje kulingana na PMBet. Tuzungumze nao. Mambo?
Poa dada.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, wewe ni mkali wa kusuka mikeka vizuri.
Ya.
Leo mechi zilizopo mezani si unazijua?
Ndio.
Ukiambiwa umpe kati ya KenGold na JKT leo unampa nani kwa mkeka?
Kwa mimi upande wangu KenGold simpi nafasi kutokana na mechi hiyo, yani mechi karibia zote ampoteza. Kwa hiyo simpi nafasi ya kufuzu. Ila JKU na uhakika kufuzu hiyo mechi, maana ana asilimia kama 85 ya kushinda hiyo game.
Unasema haumpi nafasi KenGold, lakini tunafahamu mechi ya mwisho KenGold amechukua pointi zake tatu. Leo anakutana tena na JKT. JKT naye tunajua mechi yake ya mwisho alichukua pointi tatu. Tuzungumzie leo sasa. Wewe unaamua kabisa kumtupa KenGold na kumpatia JKT?
Ya, naamini kutokana na mimi ninachokiamini, maana KenGold kutokana na michezo yake aliyocheza yote, hakuna mchezo ambao aliyoshinda yeye, yani facility ya mchezo wake anayocheza. Japokuwa mechi hiyo toka leo kutoka na Yanga alikala sana, ila hii mechi na hakika JKU anaweza kashinda asilimia 75 na hakika anaweza kashinda.
Kwa mkeka wewe pointi zako unawapa zako JKT.
JKU na hakika anaweza kashinda hata kuanzia goli mbili hata tatu kabisa, na hakika anaweza kashinda.
Turudi Dar es Salaam. Huku Simba na Coastal Union. Simba akiwa mwenyeji, point unampa nani hapo?
Hapo hakika asilimia 100 ni Simba, maana Simba ana hakika kufuzu asilimia 100. Kwa hiyo kwa mimi isiyo mshabiki wala nani, ila mimi kwa upande wangu mimi Simba ana hakika kufuzu hiyo mechi kutokana na jinsi viungo wale wakati Na mafadi wake wale kuna barua. Kwa hiyo mimi Simba na hakika anaweza kashinda hiyo game.
Nipe goli za Simba za leo. Unahisi leo atachukua ngapi?
Simba mimi na hakika anashinda kuanzia goli 3, 4 tena, yani hata zaidi kabisa. Yani Simba kwa saizi tuseme msimu huu wamejipanga sana. Kwa hiyo japokuwa msimu uliotoka wamefeli sana, ila msimu huu hapo wamejipanga sana.
Wewe umeniambia ni mkali wa kusuka mikeka vilivyo, si ndio? Ulishawahi kupata kama ngapi hivi kwa kupitia PMBet?
Mimi sina uongo dadangu, nimekula mwisho 800,000 na juzi kati tu hapo ndio kula 400,000 tena. Kwa hiyo mimi kubeti sio sijaanza leo wala sijaanza tokea juzi. Ila mimi na uhakika hizi game kuanzia Simba na Yanga hata hatua inayofuata na kina kati ya kombe moja mmoja, kombe la klabu bingwa au shirikisho, kati ya timu moja lazima ibebe kombe ilete hapa Tanzania.
Ulishawahi kuletewa message yoyote kutoka PMBet kwamba bwana, sasa wewe umeingia zako kwenye draw ya kujishindia IST nini, kwa sababu wewe ni mkali wa kubeti?
Hiyo na hiyo idea bado sijaipewa, ila na hakika majaliwa wa Mungu akinisaidia jinsi kadri ninavyozoea kubeti, Mungu atanisaidia nitakuja kufuata hiyo hatua.
Hasa acha leo nikupe story hii hapa. Kupitia PMBet wana promotion nzuri kabisa inaitwa Super Royal Sport, ambayo hii kama wewe ni mkali wa kubashiri unaweza ukajikuta umejiingizia pointi zako za kutosha na ukaingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia IST mpya kabisa kutoka PMBet, ambayo hii inatoka kila baada ya wiki 5. Kwa hiyo kama wewe ni mkali wa kubashiri, endelea kubashiri kupitia PMBet. Niambie, nikitaka kujisajili PMBet najisajili vipi ili niweze kujishindia?
Ndio nataka nijue, yani nataka nijisajili, naanza kujisajili ili nijisajili ili nione hizo ofa zenu mlizosema ni kweli, maana wanasema kisemacho kipo, kwa hiyo sioni kwa kukatalia mchokisema. Kwa hiyo niambie jinsi ya kujisajili ili na mimi nijisajili.
Sasa unachukua simu yako ya mkononi, ya kiganjani. Una simu janja ama una kitochi, una smart eh? Unachukua simu yako ya smartphone, alafu unaandika pale www, unaingia kwenye uwanja wa Google kule, unaandika www.pmbet.co.tz, alafu baada ya hapo sasa utaletewa pale. Unatakiwa kujisajili na nini, alafu kuna sehemu utaambiwa uandike promo code. Promo code utaandika PMTV kwa herufi kubwa kabisa. Hapo tayari utakuwa umejisajili, utakuwa unaweza kusuka mikeka yako hata kwa kupitia simu yako janja, na mwisho wa siku unaweza kujikuta umeingia zako kwenye kinyang'anyiro cha hiyo Super Royal Sport ambapo unajishindia IST mpya, na draw inachezeshwa kila baada ya wiki 5. Kwa hiyo endelea kuitumia PMBet, endelea kubet kwa kupitia PMBet. Huwezi jua bahati inaweza ikadondokea kwako siku nyingine.
Sawa sawa.
Huyu alikuwa na beti kwenye moja kati ya duka. Yeye ni mtaalamu wa kubashiri, lakini mara nyingi anabashiri kupitia duka hili la Kabwe la PMBet lililoko Mbeya. Lakini nilikuwa namuelekeza namna gani ana uwezo mzuri wa kujisajili kupitia simu yake janja, yani simu ya mkononi, simu ya kiganjani, ambayo hii ndio ana uwezo mzuri wa kujisajili kwa kuandika pmbet.co.tz na mambo yakawa burudani kabisa kupitia kwa PMBet. Unachelewa wapi? Jisajili sasa kwa sababu bahati inaweza ikawa ya kwako. Bado naendelea kupiga stori na wakali wa kubashiri kutokea ndani ya jiji la Mbeya.